Machaji na manyonyoes. Mkae mkijua Ruto amehint kukuwa president for the next 20 years. Hebu sikiza.
Mimi nawauliza bana, Kiambu hoye! Hii Kenya itabadilika ama itabadilika? Na hiyo kazi yote ya kujenga manyumba, kujenga masoko ni kazi ya miaka miwili, si ndio? Kazi ya miaka ngapi? Na miaka 10 na miaka 20. Si Kenya itabadilika?
Umecheki? So ujue kuna referendum ina come very soon ya kuongeza term limit, mtu wangu. Ngoja tutacheki, usitake jua.
Majamaa, mimi ni bulanda, tusipokuwa rada tujipiga ringis. Unasikia leo kwenye namba anasema ati miaka ombling. Mjamaa, miaka ombling akiongoza nini yenye hizi fanya ni miaka kinde, miaka dazi imemtosha. Hakuna mjamaa. Tujipiga ringis, alafu watu wako tu hapo wanapiga tu mama mayowe. Mandwerere, mnasifu jamaa, we jamaa hapana jo. Rao jo anaweza fufuka mjamaa. Alipigania mjamaa miaka ni das. Ikipita das ka hujajipanga mjamaa we kanyaga. Ai bulanda.
I've seen somebody on X saying that a popular Ruto is a dangerous Ruto. Ruto made very bold moves when he was very unpopular. You remember the house in Levy and all that shy and everything else. Now that there is an impression that he's popular, imagine how bold he can be.
Na miaka 20.
Do not be surprised if we have a referendum to determine term limits, to add the term limit. Do not be surprised.
Na miaka 20.
Those by-elections have emboldened him. They have made him more daring.
Na hiyo kazi yote ya kujenga manyumba, kujenga masoko ni kazi ya miaka miwili, si ndio? Kazi ya miaka ngapi? Na miaka 10 na miaka 20 na miaka 20 na miaka 20 na miaka 20.
Nice for you to offer, but no thanks. I'd rather not imagine such things. He went on to say this. There are so many countries that have unoccupied apartments, unoccupied full houses, estates that go on for miles and miles. Some built entire cities that they wanted to move the capital. I can do a video like that. Building is the easiest form of corruption. It is not development. Say at imagine 20 years, in the last 1 year, over 100 companies left Kenya. So there are 17 years left in his rule. So 1,700 companies are going to leave. In the last 2 years, over 100 youth were killed. So for the next 17 years, there's another 1,850 who are left to die.
I think it is very stupid for a president to be bragging juu ya gari yenye imenunuliwa na ushuru ya Wakenya about by election zenye hao wenyewe wanajua that wametumia magoons na IEBC kuiba kila kitu. Mukunji, MP Mukunji anasema vizuri that aliona Ruku akiingia na magoons kwa polling station na akabaki na IEBC official returning officer peke yake, na the same thing yenye wamefanyia huko Seth Panyako huko Western, na wakapiga mali yake wakaribu na wakafanyia watu wengine sasa wako hospitali ni wagonjwa, and a president you're bragging juu ya gari. Shame on you. Mimi nimekuambia bwana, ukitaka kunishika kuja unishike. Shame on you, Mr. President.
We, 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 nyi watu ni kubaya. Mnalia hapo hivyo mkisema one term na yeye anasema two term, lakini saa hii hataki hata sasa two terms, anataka term sita. Anataka six terms. Hebu sikiza hiyo video. 30 years. Angalia hiyo kitu. Nyi mko mnasema tu anataka two term, mnataka mumpatie one term. Hapana, yeye sasa anataka sita. 30 years. Listen to that. Mungu wangu. Wai.
Kwa miaka 30 ijayo Kenya hii itabadilika. Tutaondoa umaskini, tutahakikisha kwamba kuna nafasi ya ajira ya vijana wetu, tutakuza uchumi na tutakuwa na chakula ya kutosha, Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Leo
Eh? Umesikia? Hiyo ni maneno amesema pale Mau Summit. Anataka nini? Mambo inachemuka sasa. Mambo inachemuka. Hii ni maneno amesema pale Mau Summit. Ni kubaya. Anataka sita.
President was launching Mau Rironi Road, and I told him the other day, Mr. Ruto, President, your doctorate, you must give us a free lane. Wachana na hiyo story yako, you must give us a free lane. But what shocked me so low, he said that this job is not for 2 years, 4 years, 5 years, or 10 years.
Yes.
What does the president want?
Yes. Well, there's a lot of speculation and people can actually speak more and pick a lot from his utterances.
Yeah.
But as he was Commissioning the roads, he stood by to address residents of Kiambu, somewhere in Limuru. And amid cheers from his supporters, the president said that a couple of these projects, for them to succeed and to be sustainable, they don't need a short span of 2 years. And he extended and said not another one for 10 years. And what a lot of pundits are picking is when he said that probably even 20 years, which means 20 years will translate to, if nothing changes and we have a presidential term of 5 years each, that translates to 4 terms. So
You know,
you don't know whether we are looking too deep into this.
But I know Dr. William Samoei Ruto is a very brilliant politician.
Yes.
And what he's doing is testing waters. And he's testing waters at the backyard of his nemesis.
Yes.
William Ruto is not Uhuru with power. Uhuru was born again with power. There are limits he could not go. On the contrary, William Ruto will go to any length to win an election. Unfortunately, he has the systems of the government at his disposal. What William Ruto did in Mbeere North is what Uhuru failed to do in Kiambaa by election, which gave William Ruto the oomph and the power he got thereof. All right. So I don't know what really happened in Mbeere. I do not want to preempt, but your guess is as good as mine. Uhuru failed to do what William Ruto did. Even with Raila, what Uhuru failed to do when he had the power with Raila in 2022 is the same thing that William Ruto will do for himself. It's just politics. Saa zingine usiweke siasa kwa roho sana. I've told you more than one time, the people who write the rules of power, democracy and politics don't play by the rules you play with.
Hey guys, these have caught my attention 'cause Ruto amekuwa akienda travel za nje na he's using the private jet. Yet Kenya, it has a presidential jet yenye huwa inatumiwa na president, inawekewa na fuel, inafueliwa na taxes money. Why is he using the private jet? Because now this is the second time. Akienda Angola have used a jet inaitwa Embraer Legacy 650 private jet, which ina cost 1.1 million a minute. So in 4 minutes atakuwa amecost like 4.4 million in 4 minutes, na ameenda Angola for 4 days. Haya, the other day, hata miezi miwili ijaisha, it was on September, alikuwa akienda Ethiopia and he used a private jet, a luxury private jet, akatumia 2.6 million an hour. Nimekuwa too concerned 'cause why is he wasting? To me, na feel he's wasting our money, yet we have a presidential jet yenye anafaa atumie. Why hizo pesa si alipe tu hawa watu wanaenda kwa street and make sure you work? Why is he misusing? Because these are billion of money.
Vile kimeumana pale Mbeere North, ni wakati wa kutoa maoni sasa. Mnajifanya hamkuona Mbeere North ile poverty iko huko. Kenyatta amekuwa president hii Kenya. Kibaki, who is doubted to be Mbeere, amekuwa president hii Kenya. Uhuru amekuwa president hii Kenya. Lakini ile poverty rate imekuwa pale Mbeere North. Hata nyinyi wenyewe mngekuwa wa Mbeere na mmeletewa pesa na William Ruto, mngeacha pesa. Muendelee kuteseka, muendelee kukaa kwa umaskini. Rigathi Gachagua mngeangalia akitembea akifanya kampeni ati sijui door to door. Zile manyumba alikuwa anaingia zote, mimi sijaiona Manyatta Kikuyu land. Manyatta za kwanza nimeziona ni huko Mbeere North. Manyatta, manyumba za Manyatta nimeziona Mbeere North. Alafu mnajifanya ati nyinyi ndio viongozi mnaweza saidia wa Mbeere. Wacha sasa tuongee tutoke, kwa sababu hii ilikuwa ni aibu kubwa sana. Miaka hiyo yote Mlima Kenya imekuwa kwa uongozi, lakini hamukuona kwamba poverty was eating the people of Mbeere. Sasa imefika ni wakati wa campaign, mumekimbia huko, mumeona vile mumeoneshwa. William Ruto anajua simple mathematics, amejua Wambeere ni maskini, Wambeere hawana mbele wala nyuma. Ameenda huko na tactics ya pesa, akaweka pesa pale, Wambeere wang'ang'ania pesa, akaona he, Hata wakati ya Uhuru hatukuwahi ona pesa kama hizi. Wakati ya Kibaki hatukuwa na pesa kama hizi. Wakati ya Kenyatta hatukuwa na pesa kama hizi. William Ruto from nowhere ametuletea mapesa mengi, tumeziona. Hatuko mbele hadi Rigathi Gachagua alikuwa akiingia kwa maboma za watu anakunywa chai na mkate. Hakujiuliza hii boma ni ya maskini, wametoa wapi mkate na si yeye amenunua. Yeye ilikuwa ni pesa ya William Samoei Ruto. Na iwe funzo kwa viongozi wa Mlima Kenya, wakati mnapata mamlaka, kina JB Muturi umekuwa kwa power hiyo miaka yote, lakini watu wa Mbeere kwenye unatoka hawajakusikiza. Hawajakusikiza kwa sababu gani? When you were in leadership hakuna kitu ulisaidia watu wa Mbeere. Lenny Kivuti umekuwa seneta wa Embu. Lenny Kivuti umekuwa mbunge wa Siakago miaka mingi. Lenny Kivuti umekuwa hadi naibu wa mawaziri. Lakini the poverty index in Mbeere North and Mbeere South is warranting. Na ndio maana Karis Mwembu ameanguka kura. Si ati watu wa Mbeere hawapendi Karis, wanapenda Karis, anawaimbia vizuri, amekuwa Muminji ward MCA for over 3 terms. Lakini imagine hadi hapo Muminji walikuwa wanapigia Wamuthende kura, anaacha Karis. Kwa sababu gani? Karis ameenda kutembea na viongozi ambao hajawahi saidia Wambeere. Lenny Kivuti hakusaidia Wambeere. Justin Muturi hakusaidia Wambeere. Alafu sasa Rigathi Gachagua akakuwa ule mtu anaitangwa victim, yaani amejipata pale wrong time, the right place at the wrong time, akapigwa na pamoja na wao. So kitu mimi nataka kuambia watu wa viongozi wa Mlima Kenya, when you are given power, can you work for the people? You don't work for the people scantily, work for the people uniformly. Aweze na Nyeri unapata malami kila mahali, ukifika Mbeere North watu wanatumia punda kupanda milima. Nimemaliza na nimeenda, na iwe funzo kwa viongozi wa Mlima Kenya ambao wanakuja na ambao wanaenda. Let us develop our region uniformly. Mimi siwezi enda Kiambu, napanda maflyover, barabara za flyover, then nikifika Mbeere North nabeba mtungi kwa mgongo na maji na punda. Wacheni hiyo mchezo bwana. Hiyo ndio imefanya William Ruto akawatandaza pale Mbeere North. Nimemaliza na nimeenda.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila.